Kuokoa ni Mungu.
The person that saves us is God.
Alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaacha kiti cha enzi mbinguni, akashuka ulimwenguni, akateswa kwa ajili yako,
He sent his only son, Jesus Christ. He left his kingdom or kingship and came to us and was beaten because of you.
akapata mateso kwa ajili yangu.
He was humiliated because of me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Anaweza Yesu. Anaweza. Bwana Yesu anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Eliya kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Mitume hawakufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Ni mshindi Yesu. Mshindi. Bwana Yesu ni mshindi. Hakuna wa kufanana naye. Ni mshindi huyo. Mshindi. Bwana Yesu ni mshindi. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Anajibu Yesu. Anajibu. Bwana Yesu anajibu. Hakuna wa kufanana naye. Amen. Tunamkaribisha mtumishi. Karibu.
Kusikia neno la Mungu.
So that we can hear the word of God.
Nafikiri mnanijua kwa majina,
I think you know me by names.
lakini tuna Wakristo wengine wa online
But we have Christians from online
ambao wanatufuatilia.
that follow us.
Kwa majina naitwa Josephat,
By names, I'm called Josephat.
nimeitwa na Mungu
I've been called by God.
nikawa mtumishi,
I'm a servant of God.
nikawa mchungaji.
I'm a pastor.
Napenda kuimba, napenda kuomba, kuwa mbele za Mungu kila mara.
I love singing. I love praying. And I love being forward in front of God all the time.
Kwangu
At my individually,
chakula hakina nafasi kubwa ndani ya maisha yangu,
food is not very important in my life, but the Word of God,
lakini neno la Mungu nalipa nafasi kubwa
I give it a bigger part of my life
zaidi ya vitu vingine.
more than other stuff.
Pesa zangu
My money,
hazina nafasi ndani ya maisha yangu,
it doesn't have a bigger place in my life,
bali nikizipata zinafanya kazi ya Mungu.
but when I get it, it does the work of God.
Kwa hiyo namweka Mungu namba ya kwanza maishani mwangu.
So I always put God first in my life.
Naamini na wewe ni hivyo.
And I believe it's the same thing to you.
Tumeona aka kakitambaa
We saw this handkerchief.
hakawezi kuwa kazito kwako,
It cannot be very heavy.
kama unaweza ukakanunua
If you can buy it and come with it to church.
ukaja nako kanisani. Tukisema tushangilie Bwana alafu tunakarusha,
If we say that let's praise God and you wave it, it won't embarrass you or humiliate you.
hakawezi kuharibu chochote. Wakati tunaiga kitu kizuri hakuna dhambi.
When we learn something good, it's not a sin.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Siku zimepita
Days before, or a long time ago,
tulifundisha tukasema mwaka huu
we told and said this year, there's no babies in here.
hakuna baby, na watoto wenye tumezaa
Even the children we give birth to, they don't want to be called babies.
hawataki umuite baby. Sasa kati yetu nani anataka aitwe baby?
Now, amidst us, who wants to be called a baby?
Hakuna hata mmoja.
No one.
Nimesimama nikafundisha juu ya mti,
I stood and taught about a tree,
mazao, mimea.
the fruits.
Tukasema namna ya miti iliyopandwa,
We say the different types or how trees are being planted,
ikapokea neno la Mungu vizuri.
and we receive the word of God very well.
Ile miti mimoja ilipandwa fasi mzuri,
Some of the trees were planted on the health soil.
miti ingine ilianguka kwenye njia.
Some went on the roads.
Tulisikia tafsiri yake.
We had the interpretation of everything.
Lakini leo Bwana, nina mambo mengi sana
But today, I have a lot of stuff to say,
ya kuongea, ila nitajaribu kwenda haraka
but I'll try to go very fast
ili nisichukue muda zaidi ya programu yetu.
so that I'm not above our program time.
Leo tutajifunza neno kuokoka.
Today we'll learn about salvation.
Kuokoka ni nini?
What is salvation?
Nani anaokoka?
Who is saved?
Mtu anayeokoka
A person who is saved
ni mtu aliyekuwa katika shida fulani,
is a person that was going through a challenge,
lakini pakaja mtu akamuokoa kutoka nafasi ile,
but then someone came and saved them from that challenge and put them in a proper place.
akamweka nafasi salama. Kuokoka ni kutoka mahali ulikuwa unaelekea,
Being saved is coming from the ways you were going to.
kulikuwa hatari kule mbele,
There was danger forward,
lakini mtu anakuonyesha njia
but someone shows you a different way
ambayo itakupitisha nafasi hakuna shida.
that will take you somewhere where there's no danger.
Huko kwetu kwenye tumekomalia,
Where we grew from,
ukiwa unatembea barabarani
if you were walking on the way,
ukikutana na mtu mwingine, tulikuwa tunauliza huko mbele kuko aje?
if you find someone else, we used to ask, what's happening forward?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na yule mtu anakwambia huko mbele
And that person will tell you there, the road is very well.
njia iko vizuri, alafu unaendelea na ile njia.
And then you continue with your journey.
Akikwambia hii njia sio nzuri, pita hii njia.
If they say this is not well, there is danger, go this way.
Ni hivyo tulifanya, tulikwepa ile njia ambayo tulikuwa tunaelekea, tunaenda njia nyingine.
That's how we used to do. You will divert from that way and take a different way.
Yule mtu amekuponya,
That person has saved you.
ameponya maisha yako.
They have saved your life.
Tusome katika kitabu cha Mungu.
Let's read in our Bible.
Mungu amepatia watu maneno mawili wachague.
God gave people two things to choose from.
Kama utaenda kuangamia, kazi yako.
If you're going to be destroyed, it's fine.
Kama utaenda kupona, kazi yako.
And if you want to be saved, it's fine.
Neno letu litatuongoza siku ya leo, ama msingi wa neno letu
Our word will lead us today. Our foundation of our word,
tutasoma katika Kumbukumbu la Torati 30
Deuteronomy 30,
mstari wa 15
15
hadi 20.
to 22. We're going to read in Deuteronomy 30, 15 to 22.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kuitumikia, ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, Kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amena.
Amen.
Amen. And let's read Deuteronomy 30, 15 to 22 in Jesus' name.
Amen.
See, I have set before you today life and good, death and evil. If you obey the commandments of the Lord your God that I command you today, by loving the Lord your God, by walking in his ways, and by keeping his commandments and his statutes and his rules, then you shall live and multiply. And the Lord your God will bless you in the land that you're entering to take possession of it. But if your heart turns away and you will not hear, but are drawn away to worship other gods and serve them, I declare to you today that you shall surely perish. You shall not live long in the land that you are going over the Jordan to enter and possess. I call heaven and earth to witness against you today that I have set before you life and death, blessing and a curse. Therefore, choose life that you and your offspring may live, loving the Lord your God, obeying his voice, and holding fast to him. For he is your life and length of days, that you may dwell in the land that the Lord swore to your fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. Amen.
Amen. Kuokoka
Being saved
ni kunusurika,
is to escape.
kusalimika,
So being saved is to escape.
kusalimika, kuwa salama,
Is to escape and be well.
ni kupona,
Is to be saved.
ni kukombolewa,
It's being saved.
kufunguliwa kutoka katika janga au hatari
It's being delivered from danger
au kifungo fulani.
or any blockage that you were having.
Ni kusema mwanadamu
It means that a human being,
amewekewa mambo mawili,
they have been given two things.
na watu wengi wamechagua yale maisha ya mauti.
And a lot of people have chosen death.
Watu wengi wamechagua kuishi maisha ya dunia.
A lot of people have chosen to live the worldly life.
Lakini katika Kumbukumbu imetuambia,
But in Deuteronomy, it tells us, choose today.
chagua leo, nimekuwekea mbele yako mambo mawili,
I have put forward two things: life and death, or challenges.
uzima wa milele na mauti au shida, kuishi maisha marefu
Living eternal life or long life,
au wewe mwenyewe kujiingiza kwenye hatari za dunia.
or putting yourself in danger.
Mungu alikuwa anasema na Waisraeli hapa,
God was talking to the Israelites.
sababu hata kama aliwatendea mambo makubwa ili ajidhihirishe mbele yao,
Because even if he had done great things to show how great he is,
katika ile safari walitenda mambo mengi mabaya.
in that journey they committed a lot of bad stuff.
Mungu ametenda miujiza mingi mbele ya Waisraeli
God did a lot of miracles in front of them
ili wajue kwamba ni yeye anatembea nao,
so that they can know that he's with them.
lakini hawakukosa kunungunika,
But they did not fail to doubt.
hawakukosa kutukana mtumishi wa Mungu,
They did not fail to abuse the servant of God.
hawakukumbuka kwamba wako katika safari.
They did not remember that they're in a journey.
Walitaka raha, raha, na wakati mahali walipokuwa
They wanted happiness. They wanted happiness. When where they were, where they left, there was no happiness.
hapakuwa na raha. Walikuwa wanapigwa, walikuwa wanatumikishwa kazi nzito.
They were slaves, they were beaten. They were given hard job.
Mungu akawaambia, sasa nataka niwatoe katika shida hii, niwapeleke fasi nzuri kwenye maziwa na asali.
And God told them, now I want to take you from this challenge so I can take you to a better place where there is honey and milk.
Wakafikiri ni kwenda kuogota tu.
They thought it was just going to be easy.
Lazima ili ufikie kitu kizuri, lazima ufanye kazi na uchoke, utoke jasho, ndo yule atakaye kulipa aseme kweli
For you to reach something good, you have to work for it and get tired. You have to be tired and sweat. That's when the person who's paying you will say, truly this person did a great job.
umefanya kazi nzuri, ninakulipa hii na kulipa tena na zaidi.
I'm paying you and I'll pay you more.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Hawa Waisraeli walikuwa na ahadi yao, Walikuwa na ahadi ya kwenda katika nchi,
These Israelites, they had a promise. They had a promise to go to a land,
kwenda Kanani.
to go in Canaan.
Lakini sisi ahadi yetu ni kwenda mbinguni.
But our promise, us, is to go to heaven.
Tuko tofauti.
It's very different.
Wamoja walikuwa wanapewa ahadi ya duniani Kanani,
Some people were given a promise of earth, Canaan.
lakini yetu si ya kutembea na miguu, ni katika imani, ni katika maamuzi yako ya maisha.
But ours is not just for walking by foot. It's by faith. It's by you choosing your life.
Tukienda kuona katika Mathayo sura 7,
If we go in Matthew 7, please read for us.
tusomee, hatutatafsiri, usikilize ama usome mwenyewe.
We won't interpret. Just listen or read by yourself.
7:13 mpaka 14. Soma kidogo.
7:13 to 14. Read briefly.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevu, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ndiyo.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Amina.
Amen.
Let's read Matthew 7:13 to 14 in Jesus' name.
Amen.
Enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction, and those who enter by it are many. For the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and those who find it are very few. Amen.
Sisi tuliookoka
As that are saved,
kuna mambo tumejinyima,
there is some stuff that we've denied ourselves.
kuna maneno ambayo tumeweka kando.
There's words that we've put aside.
Sababu gani hayo tumeyaweka kando?
Why did we leave them aside?
Ni sababu ni yale yanayotendwa na wale bado hawajaokoka.
It's because those are the stuff that are done by people that are not saved.
Sababu wakati unapookoka, wakati umefuata neno la Mungu, wakati umejikabidhi wewe kwa Mungu,
Because when you're saved, when you're following the word of God, when you give yourself to Christ, to Jesus Christ,
kwa Yesu Kristo, kuna maneno uliyokuwa unatenda huko
there is some words or stuff that you used to do
katika ile njia pana,
in that narrow, wide way or right gate.
na wakati umebadilika, lazima kuna maneno utaacha kule
And when you change, there's words or stuff that you will leave there and start a new journey.
na kuanza safari mpya. Mtu anayeokoka ni mtu alikuwa mgomvi,
A person who is saved is a person who had challenges.
ni mtu alikuwa akilewa, ni mtu alikuwa hana adabu, ni mtu alikuwa anavuta vya kuvutavuta, ni mtu alikuwa anatenda mambo mengi machafu,
They were drunkard. They used to be very disrespectful. They used to smoke. They used to do a lot of bad stuff.
alafu yale maisha yanamchosha,
But that life is very hard. It makes them tired.
labda amefungwa, labda amepigwa, lakini anafika mwisho, roho yake inasema hii maisha nayo yafanya siyo maisha mazuri, ninataka nitafute Mungu.
Maybe they were taken to prison. Maybe they were beaten. But he reaches at the end, his heart says, this life that I'm going through is not great life. I want to look for God.
Mtu yule anaanza kuangaza ndani ya mwingine.
That person starts looking around.
Sasa mimi ili niokoke, nitoke katika hii njia, niende wapi?
And they say, for me to be saved, for me to come from this way, where should I go?
Kuna mtumishi wa Mungu sehemu,
They say there is a servant of God somewhere.
ngoja nimwendee, ama acha niende kanisani.
Let me go to this person. Or let me go to church.
Anakuja kanisani, unamuona ni mtaratibu, mnyenyekevu.
They come to church. You see them very humble.
Wanaita watu wa kutubu, anakuja mbele, anatubu,
They call people to repent. They come and repent.
anakuja vile alivyo, labda amelala hata kulewa, labda sana kuja angali tu na kakitu kadogo ka kuyumbayumba.
They come the way they are. Maybe they slept drunk. Maybe when they come, they're still drunk. They're still drunk and go and stumbling.
Kazi kanisa inafanya, inapokea huyo mtu na kumkaribisha, wanampa neno microphone.
The job that the church does, it receives that person and welcomes them. They give them a microphone.
Mimi kanisa la Mungu, mulijua jinsi nilikuwa, lakini leo ninaokoka.
They say, me as a child, you know how I used to be. But today I'm saved.
Haleluya!
Amen.
Usimnyime maikrofoni mtu anayeomba maikrofoni.
Don't refuse to give them a microphone if they ask.
Aseme mazuri, aseme mabaya, wewe utamnyoosha kama atakubali.
Even if they say something great or something bad, you will straighten them if they will agree.
Sasa mchungaji amesikia lile neno, nilikuwa mlevi, nilikuwa mzinifu, nilikuwa muuaji, lakini leo nataka Yesu maishani mwangu.
Now, the servant of God had that word. They say, I was drunken, I was adulterous, I was a murderer. But today, I want Jesus Christ in my life.
Haleluya!
Praise God.
Basi mchungaji ama mwalimu anachukua yule mtu, anafanya naye kikao.
The pastor or teacher, they take that person, they do a meeting with them.
Hiyo hiyo siku anaongea naye, anamfundisha, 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 na anamuuliza, umeamini?
That same day, they speak, they discuss, they teach that person. And he asked them, do you believe?
Anasema ninaamini.
And they say, I believe.
Ndo anamsomea maneno ya Mungu
That's when they read the words of God that will differentiate them
inayomtofautisha maisha yale aliyokuwa nayo zamani na maisha anayotaka kuanza kuishi.
from the life that he used to have and the life that he wants to have.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Tusomee yule mtu alikuwa namna gani, sasa nataka afuate nini.
Please read for us Galatians
Wagalatia sura ya 5 16.
5:16.
Hii sura ni ndefu, lakini soma tusikie,
This is very long, but read so we can understand.
hatutatafsiri.
We won't interpret.
Tusome katika jina la Yesu. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Amen.
Endelea.
Continue.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuhuda, ulevi,
Ndio. Usuda.
usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amena.
Amen. Huyu mtu kabla hajaokoka, haya ndiyo mambo alikuwa anatenda.
This person, before they were saved, these are the stuff that they did.
Sasa amekuja kwako, amekuja kwa kanisa lako, ni mpya.
Now they've come to you. They've come to your church. They are very new.
Inabidi umfundishe, umsomee maneno haya.
You have to teach them and read these words to them.
Sasa mpendwa, ona jinsi ulikuwa, ona ulikuwa umepotea, lakini leo umeamua vizuri.
Now, brethren, see how you used to be. See, you were lost. But today, you have decided well.
Bwana Yesu akubariki.
May God bless you.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Nikisha kuombea, kuna matunda pale chini ya Roho Mtakatifu.
After praying for you, there is fruits of the Spirit.
Unaweza tusomea hayo matunda?
Can you read those fruits for us?
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ndiyo.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amena.
Amen. Haleluya. Leo ninafundisha kama wakati tunaanza kanisa.
Today I'm teaching as if we're starting or beginning our church.
Ninakuta tumeenda step za mingi ziko mbali.
I have seen that we've gone into different steps.
Nakuta kuna mafundisho ambayo tunahitaji kurudilia
And I've seen that there is some teachings or lessons that we need to do again
ili tuepukane na ugomvi,
so that we can avoid all challenges or problems,
ili tujue wokovu ni nini.
so that we can know what the salvation means.
Wokovu ni kutoka pale
Salvation is coming from there and going to a side.
na kwenda pale. Anayetuokoa ni nani?
Who saves us?
Ni Mungu.
It's God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Anayetuokoa ni Mungu.
The person that saves us is God.
Alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaacha kiti cha enzi mbinguni, akashuka ulimwenguni, akateswa kwa ajili yako,
He sent his only son, Jesus Christ. He left his kingdom of kingship and came to us. And he was beaten because of you.
akapata mateso kwa ajili yangu,
He was humiliated because of me,
ili aniondoe mahali nilipokuwa.
so that he can take me from where I was.
Nilikuwa katika hukumu wa mauti.
I was in judgment of death.
Hata nitakapomwamini niingie katika uzima wa milele.
And when I believe him, I go to eternal life.
Jina la Bwana libarikiwe. Kunusurika, kupona mauti.
Being saved from death,
Tunaweza tukaona habari za Musa.
we might see that news of Moses.
Musa alipozaliwa kulikuwa sheria.
When Moses was born, there was a law
Hawa wa Misri wakizaa watoto, ukisoma kwenye Kutoka sura 2 mstari wa 2 hadi 10,
that when they give birth, if you read Exodus 2 chapter 2, verse 2 to 10,
wamama wakienda kuzaa,
when mothers went to give birth
akijulikana ni mtoto wa kiume,
and they found out that it's a boy,
wale wanesi wenye wanapokea wanasaidia wazazi,
those nurses that help our mothers,
wakati mama yuko nazaa,
when the mother's giving birth, that child was killed so that they die.
yule mtoto alimnyonga, anakufa. Na wale waliokuwa katika utumwa
And those that were slaves,
wanasema kwamba wale wamama walikuwa supe sana wakati wa kuzaa.
they say that those mothers, they were very sharp when they were giving birth.
Mungu alikuwa anawapa ingine mamlaka,
God had given them another authority.
na wengine walikuwa wale wanesi wameenda kidogo,
And some others, the nurses,
wanakuta wale wamama wameshazaa na wameshatoroka.
when they had left, they would find the mothers have given birth and escaped.
Musa akazaliwa kwa mazingira kama hayo.
Moses was born in that circumstance.
Mama yake akajaribu kumficha,
And the mother tried to hide him.
akamficha, akamficha, lakini mtoto akakomaa.
She hid him. But the child started growing up.
Mama wa Musa alikuwa hawezi tena kumficha.
And his mother could not hide him again.
Si mtoto akishakomaa atalia, na mtoto anapolia labda watasema tuone huyo mtoto uko naye,
You know, when a child grows up, they cry. And when they cry, they might say, let us see your child.
ulimzaa siku gani?
When did you give birth to this child?
Maswali mengi. Basi mama akaamua, ili huyu mtoto nimponyeshe, ngoja nimweke kwenye hiki kikapo.
So the mother decided, for me to save this child, let me put them in a basket and take them to a river,
Akaenda kwenye maji, kwenye machakachaka, akamficha huko.
and she hid him there.
Akaenda fasi,
She went somewhere.
wanasema ni ndugu yake ya Musa, akajificha fasi
They say that a family member of Moses hid somewhere
ili yule mtoto asizame ama asiwe kitu.
so that the child does not drown.
Sijui dada au samani, hatuna muda wa kusoma, lakini nimekupa verse Kutoka sura ya 2 mstari wa 2 hadi mstari wa 10.
I don't know if it was a sister or daughter. We don't have time to read. But I've given you the verse. Exodus 2, verse 2 to 10.
Yule dada alipokuja anaenda kunawa,
When she came, she was going to get a bath.
akasikia katoto kanalia.
She had a child crying.
Aliposikia katoto kanalia, nisogee nione.
When she had a child crying, she said, let me see.
Akakuta ni mtoto,
She found it was a child, a boy child, a very beautiful child.
mtoto wa kiume, mtoto mzuri. Naokota mtoto, naokota mtoto, naokota mtoto.
And she said, I got a child.
Kumbe kule kuna mtu anatega tu.
And there was someone just looking.
Alipoona anapata mtu wa kumwogota, anapata mtoto, anapata mtoto.
When they saw that the child is saved, the girl was going on, I've got a child.
Yule ndugu yake ya Musa akachomoka.
The family member went away.
Imekuwaje? Nimepata mtoto.
And this one continued being happy.
Nikutafutie mtu wa kumnyonyesha?
Should I find someone to breastfeed?
Ndiyo, uniletee naye.
They said, yes, bring them.
Akaenda kuleta mama yake ya Musa.
And they went to bring the mother to Moses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimepata mtumishi, ndiyo.
Have you got a servant? Yes.
Uende unyonyeshe huyu mtoto, nitakuwa nakulipa.
Go breastfeed this Child, I'll be paying you.
Kamnyonyesha, akakua na akawa mtoto katika nyumba ya mfalme.
They breastfed the child, and he grew up, and he became a child in a kingship family.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Baadaye Mungu akamtumikisha.
Later on, God used him.
Badala ya yeye kufa,
After dying,
akapata mtu wa kumwogota, akapata mtu wa kumchukua kwa ile maji.
he got someone to put him in the river.
Mvua ingenyesha angekufa,
That maybe rain would have came and he died.
lakini Mungu akamuokoa pale.
But God saved him.
Amepona.
He was saved.
Amepona nini?
What was he saved from?
Amepona kifo.
He said he was saved from death.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Na sisi kuokoka kwetu kuna kifo inayotusubiri.
As also being saved, there is death that is waiting for us.
Na hiyo kifo ni kifo mbaya,
And that death is very bad.
kifo ya milele.
An eternal death.
Lakini neno la Mungu linapokuja na ukiamini na kuachana na zile tabia za kule duniani,
But the word of God, when it comes, and if you believe and leave your old ways,
umeokolewa.
you have been saved.
Na yule aliyekuokoa ana mahali atakuweka na kukuchunga.
And the person that saves you, there's a place that they will put you and protect you.
Hata na magonjwa tunachungwa.
Even with sickness, we are protected.
Waliookoka kamili, wanaoshika neno la Mungu kamili, walioachana na mambo ya dunia, walioachana na tamaa za ulimwengu, wanalindwa na Mungu.
People that are saved truly, when they hold the word of God truly, when they live the worldly stuff, when they live the desires of the world, they are protected by God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mwimbaji akaimba, tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani.
Our singers sang, they are protected by God in the way of faith.
Haleluya. Ni mambo mangapi yalikuwinda, lakini Mungu akakulinda.
How many things that attack you, but God has protected you.
Na sasa uko mzima, uko Marekani, unaanza tembeza hata na gari.
And now you're still alive. You're in America. Now you can
Jina la Bwana libarikiwe.
praise God.
Mungu anatuwazia mema.
God wants well for us.
Tunapotenda neno mbaya kwake,
When we do something or sin, we annoy him.
tunamchukiza. Mtoto anapochukiza mzazi,
When a child annoys the father, the parent will put them aside.
mzazi anamtupa mbali. Kama utakutana na kifo, kutana na kifo, sitajali na wewe.
If you find danger or death, just go. I won't help you.
Lakini Mungu anatupenda.
But God loves us.
Tunaona wakati Yesu anazaliwa,
We see when Jesus was born,
Herode alitaka kumuua.
when Herod wanted to kill him,
Ukisoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi 15,
if you read Matthew 2, 13 to 15,
Mungu akamtokea Yusufu
God appeared to Joseph through an angel.
kupitia malaika kwamba toa mtoto hapa haraka haraka sana, Herode anataka kumuua,
And he said, take this child away. Herod wants to kill him.
mpaka nitakapokuambia
Until the time I'll tell you.
nenda huko.
Just go away.
Akaenda akabakia huko.
He left. He was in a different place.
Mungu ananusuru Yesu na kifo
God saved Jesus Christ from death
mpaka siku Herode alipokufa,
to the point that when Herod died,
ndipo akamwambia tena, rudi na mtoto, sababu aliyetaka kumuua amesha kufa.
that's when he said, come back with the child, because the person that wanted to kill them has died.
Tungali duniani, watu wengine wanasema anayeokoka ni yule amekufa.
We're still on earth. Some people say a person who is saved is a person who has died.
Ndiyo, kama umeokoka wewe ni mtakatifu,
Yes. If you're saved and you're righteous, you're going to rest, to wait for heaven.
unaenda kupumzika, kusubiri mbingu. Lakini ukikufa uko na probleme na Mungu hapa duniani, mateso inakungoja.
But if you die and you have a problem with God on earth, you wait, suffering is waiting for you.
Nimesema tuna mambo mengi ya kuongea.
I said we have a lot of stuff to talk about.
Kanisa, mmeshachoka?
Are you tired?
Mlishachoka kanisa?
Are you tired?
Kamkichoka namaliza.
If you get tired, I'll be done.
Kuna ndugu Yusufu.
There is a friend, Joseph.
Kuna ndugu Yusufu.
There is Joseph.
Ninajifunza maisha yake mzuri sana na inanisaidia.
I learn about his life, and it helps me a lot.
Ukisoma pale Mwanzo
If you read Genesis
40, 41, utaona habari za kijana Yusufu,
40, 41, you will see the news of or the story of Joseph.
kijana wa miaka 17,
He was 17.
alivyochukiwa na wakubwa zake,
The way he was headed by his brothers,
wakamtupa ndani ya shimo Ili akufe.
and they put him in a hole so that he can die.
Kijana mwingine akasema,
And another brother said,
huyu tukimtupa huko simba watamrarua, bora tumuuzishe.
if we throw him there, lions will eat him. It's better to sell him.
Huyu kijana alikuwa na hekima sana.
This brother was very humble.
Wakati mvua inanyesha na mtu amedumbukizwa ndani ya shimo, maji yakimkuta huko anakufa.
When it rains and the person is in a hole, when water comes, they might drown.
Akasema, huyu ndugu yangu, hawa ndugu zangu ni wengi,
And he said, I have a lot of brothers, there are many, and I'm only alone.
mimi ni mmoja, nifanye mbinu gani niokoe ndugu yangu?
What can I do to save my brother?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Tuwe na moyo wa kuokoana wandugu, tufike mbinguni.
Let us have the heart of saving each other.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe na moyo wa kuokoana.
Let's have a heart of saving each other.
Basi na akasema hivi,
So he said,
tukimaliza kumuuzisha, tuchukue kondoo tuchinje,
after we sell him, let's take a sheep and sacrifice it
tuchukue kanzu yake, tupake damu, twende kwa baba tumwambie alikufa Yusufu, ona na nguo zake, simba ilimrarua.
and get his clothes, smear it with blood, and go to our father and tell him, he died, Joseph. See his clothes too. The lion ate him.
Wakafanya vile, lakini wakamuuzisha.
They did as he said, but they had sold him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Walipomuuzisha
After they sold him,
na kwenda huko aliponunuliwa,
and when he went where he was sold,
Mungu alimpa kibali kingine.
God gave him authority.
Alifanya kazi ndani ya nyumba
He worked as a servant in a house, in his boss's house.
ya bosi wake. Ukisomee Mwanzo 41, 14 mpaka 15.
Let's read Genesis 41:14 to 15.
Lakini ukihitaji kusoma story ya Yusufu,
But if you want to read the whole story,
soma hizo verses zenyewe zinafuatana.
read those following verses.
Nataka tutoe neno moja.
I want us to say one word.
Unapookoka, mavazi ya ule upande,
When you're saved, your clothes,
tabia za huo upande,
your behaviors,
huko katika mateso, huko kwa shetani, huko katika ulimwengu,
where you're coming from suffering, in the devil's house, in the world,
unapashwa uachane navyo.
you must leave all those.
Unapokuwa huru, unaanza maisha mapya.
When you're saved, you start a new life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiria.
Unaweza achia pale. Jina la Bwana libarikiwe.
You can stop from there. Praise God.
Wakati Yusufu alikuwa kwa Farao,
When Joseph was in Pharaoh's house,
mke wake akamtamani.
the wife desired him,
Yusufu akakimbia,
and Joseph ran away.
yule mwanamke akamshika shati.
The woman tore or held onto him.
Yusufu akachana mabuto ya shati
And Joseph tore his clothes,
na kuvua ile shati na kumwachia yule mwanamke,
removed his clothes and left his clothes behind.
alafu akakimbia.
And then he ran away.
Yule mama akabadili kesi.
The wife changed the case.
Huyu mama alikuwa bado hajaokoka.
She was not saved yet.
Tusifuate mifano hii.
Let us not follow those examples.
Na akamzingishia mambo mengi.
He said he had done a lot of stuff.
Mfalme alipokuja anasema, kumbe hawa watu wa kununua hawa,
When the king came and said, oh, these people that are sold to me, just put them in prison.
tia mgereza huko. Na hapa alikuwa karibu ya mauti. Mke wa mfalme, wewe uende kutania mke wa mfalme
King, the wife to the king, for you to desire the wife of the king and for you to be saved.
upone. Basi Mungu akampa kibali ya ndoto.
God gave him ability to interpret dreams.
Mnajua ndugu zake walimuuzisha juu ya nini?
You know why his Brothers told him because of dreams.
juu ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini hizi ndoto pia zinaenda kumponya sasa na kumpa mamlaka.
But this dream also saved him and gave him authority.
Haleluya. Napenda sana huyo kijana.
I love this man.
Basi alipokuwa gerezani hakujichafua,
When he was in the prison, he did not defile himself.
hata kama alizingishiwa
Even if he was told that he did something that he didn't do,
hakusema hivi, mnanizingishia, nataka sasa nifanye dhambi mpaka munijue mimi ni nani.
he didn't say, now that you said it, I'll sin for you to know who I am.
Unamlipiza kisasi nani?
Who are you revenging to?
Nikienda kusoko tu, nikirudi, ulikuwa na nani huko?
When I go to a market, if I come back, who were you with?
Nikienda kwa masomo, mnaanza niuliza mlikuwa na nani huko?
If I go to school, you start asking me where you went.
Mnanichunga.
You are keeping me.
Ngoja niwaonyeshe sasa.
Let me now show you.
Kijana wa kwanza mnyumba.
The first born in the house.
Sitaleta huyu, niwakomeshe kabisa, nitaleta mwingine Spanish.
I will not bring this one. Let me revenge. I'll bring a Spanish girl.
Unaharibu maisha yako.
You're spoiling your life.
Yusuf hata kama amezingishiwa na kwenda kwenye jela,
Joseph, even if they said he had done something he didn't do and gone to jail, do you think in jail they didn't have women?
unafikiri huko jela hapakuwa wanawake? Aseme hivi wananizingishia na nitafanya dhambi sasa.
For him to say, now that they say that, I'll commit sin.
Alisimama kama aliyeokoka. Jina la Bwana libarikiwe.
He stood firm as someone who has been saved.
Haleluya, haleluya.
Praise God.
Unapolea watoto waliookoka,
When you have children that are saved,
unampa funguo ya gari,
you give them the car keys and they go to New York, they go to California,
anachomoka New York, anachomoka California, anachomoka huko Florida.
they go to Florida.
Akirudi, mtoto wangu habari tu, hakuna mambo ulikuwa na nani.
When they come back, you just say, hey, my child, there's no way saying where were you.
Unajua watoto wako wanavyojiamini.
You know how your children behave, believe in themselves.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waaminifu kwa yeye aliyetuokoa, maisha yetu yaongezeke.
Let us be faithful to that person that saved us, so that our lives may be long.
Haleluya. Tumesikia katika ile kitabu ya Kumbukumbu
We had in Deuteronomy
kwamba tunapochagua uzima, maisha yetu yataendelea.
that when we choose life, our life will continue.
Tunapochagua mauti, mauti ni mauti, itakukuta mauti ya ulimwengu na mauti ya milele.
When we choose death, death is death. It will find you, and the worldly death, also eternal death.
Kuokoka, mtu aliyeokoka ukimwona tu wiki moja, maongezi yake, maisha yake, utajua huyu ni Mkristo.
When you're saved, or salvation, a person who is saved, if you see them one week, they are talking their life, you will know that this is a Christian.
Hauna haja ya kuambiwa huyu ni nani.
You don't have to be told who they are.
Hauna haja ya kumwomba recommendation ya kwenye ametoka.
You don't have to ask them for recommendations of where they came from.
Sasa
Now, some people,
wengine hawakuokoka bali wamebadilisha milango ya makanisa.
they were not saved, but they just changed the doors of churches.
Nilikuwa Mubahai au Mkimbangu, mimi na tabia zangu za kule Kukimbangu, mimi naenda, mwenye ataniuliza nitamwambia usinijaji.
In Fellowship Church, me with my behaviors from Kibangu, I'm going there, and if they ask me, I'll say, don't judge me.
Hapana.
No.
Wakati mtu anaamua kuokoka,
When you decide to be saved,
kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendeki huko.
there is some stuff that were not going well.
Sasa anaamua.
Now you've decided.
Tuna maandiko mengi,
There is a lot of verses.
tujaribu kwanza kuyasoma.
Let's try to read them.
Mathayo sura ya 3
Matthew 3,
7-8.
Matthew 3, 7 to 8.
Kuokoka ni kukimbia hasira ya Mungu.
Being saved is running away from the anger of God.
Soma kwa jina la Yesu.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Amina.
Amen.
But when he saw many of the Pharisees and the Sadducees coming to his baptism, he said to them, "You brood of vipers, who warned you to flee from the wrath to come? Bear fruit in keeping with repentance. Amen.
Amen. Tuzae matunda yanayostahili wokovu.
Bear fruit that are supposed to be bear with a person who's saved.
Wahubiri wengi
A lot of preachers,
wanatumia neno la Mungu kujitafutia uchumi,
they use the word of God to look for wealth.
kujitafutia mali.
To look for wealth.
Haya maneno yote hawezi kuhubiri.
All these words they can't preach.
Badilika, okoka, acha hizi tabia, acha na zile, njoo, njoo jinsi Mungu amekuita.
They can't say change, be saved, leave your ways, your own ways, and leave those ways too. They just say, come the way God has called you.
Mungu aangalie mwili, Mungu anaangalia roho.
God doesn't look at your physical appearance. God looks at your heart.
Je, kule kwenye ulikuwa hukuwa na roho?
Now, where in your ways did you have a heart?
Kule kwenye
In your old ways,
ulikuwa umechunga roho wapi?
where were you keeping your heart?
Mungu asingelikuona huko na roho yako?
If God had, wouldn't God see you with your heart? There.
Sasa hapa umeshakuwa mlokole, ndo Mungu aangalie roho?
Now here that you're saved, God will only see your heart.
Ndo Mungu aangalie mwili?
Is that when God won't see your physical appearance?
Sema Mungu anaangalia roho, haangalie mwili.
They say God only sees your heart, not your physical appearance.
Sasa kule alikuwa anaangalia mwili tu, hakuwa anaangalia roho.
Now there, so that means in your worldly life, he was only seeing the physical appearance, not your heart.
Lakini hapa anaangalia roho, lakini haangalie mwili.
But here, he's just seeing your heart, not your physical appearance.
Sijui kwamba inaeleweka.
I don't know if you're understanding that.
Kwa jibu langu,
To my answer, for me to give you an answer, God
Mungu huishi ndani ya mwanadamu,
lives in a human being, and a human being
na mwanadamu ni mwili,
is flesh,
na ndani ya mwili muna roho.
and inside that flesh there is heart.
Hakuna roho bila mwili.
There's no a heart without flesh.
Hakuna kitanda ndani ya nyumba bila nyumba.
There's no a bed in the house without a house.
Na nyumba yetu ya kimwili
And a house, our worldly house or our flesh house, the ones that we live in,
zile tunaishemo, unakuta hapo wameweka liua, hapo wamefanya hivi, decoration mzuri, watu wakija wafurahie ile nyumba.
you'll find them decorated with flowers. They have different decorations, very good decorations. When people come so that they can be pleased.
Ili ni nyumba.
This is a house.
Lakini mwili wa mwanadamu
But the flesh of a human being
unaruhusiwa ni mavazi tu
is allowed to have clothes on and only being clean.
na usafi. Vaa viatu ili usiumie miguu.
Wear your shoes so that you're protected.
Mikono iko huru,
Your hands are free.
utavaa kitu kama uko unafanya vitu vya miiba ama uache, hamna shida.
You might put on gloves if you're touching something that can hurt you.
Sura yako utavaa vitu kama unafanya vitu vya chemical,
Your face. You might wear a mask if you're working with chemicals.
lakini acha sura yako ionekane na watu.
But just leave your face so that it can be seen.
Ndugu,
Brethren,
neno kuokoka ni kukimbia hasira ya Mungu.
the word salvation is escaping the anger of God.
Je, umekimbia hasira ya Mungu?
Now, have you really escaped that anger?
Ni swali kwako, ni swali kwangu.
That's a question to you. It's a question to also me.
Maisha ya kule ulipokuwa
The worldly life that you live
na maisha ya mahali ulipo lazima kuonekane utofauti.
and the life you're in now, there has to be a difference.
Bila hivyo haujatoka sehemu na hujaenda sehemu.
Without that, you have not left anywhere and you're not going anywhere.
Hatari katika ulimwengu.
Danger in the world.
Wakati Obama anaingia kwenye utawala,
When Obama had started ruling,
amefungua makanisa ya Freemason
he allowed Freemason churches.
na akaanzisha
And he
ugei.
allowed gayship.
Mimi nilikuwa nasikia ugei, nilikuwa sijauona.
I used to hear gay, but I had not seen it.
Na kwa wakati ule wa utawala wa Obama,
And when Obama was ruling,
wapo Wachungaji waliofungwa sababu wamekataa kuunganisha zile ndoa.
There is some pastors that were in prison because they refused to bless gay couples.
Akaruhusu kutoa mimba
He allowed abortion
na mambo kadhalika, machafuko.
and other bad stuff.
Na ndipo haya makanisa ya Waluminati yameweka mpaka na misalaba kwenye makanisa yao.
And that's why these Illuminati churches also even have crosses on their churches.
Sasa makanisa mengine yakafanya nini?
Now, what did other churches do?
Mengine makanisa yakakubali
Other churches agreed.
ndoa ya jinsia moja, hamna shida,
They said gay couples can be blessed.
tusihukumu watu kwa mawazo yao,
Let's not judge people. Let's not judge their thoughts.
tuache Mungu ndo atawahukumu.
Let us leave them and God will judge them.
Kanisa, sitaki kulisema jina, kuna kanisa moja
I won't say their name. There's a church
ambalo limepoteza makanisa
that lost other churches,
6,000 zimejitenga na kanisa hilo
600. If they separated from that church
sababu wamekubali mafundisho hayo.
because they agreed to that teaching.
Mtu anaweza kuja na kusema kanisa yetu tunataka tuchange mentalite, tuanze hivi.
A person might come and say, our church, we want to change our mentality.
Tunaruhusu boyfriend mwende muishi pamoja.
We are allowing you, you can live with your boyfriend.
Tunaruhusu kila kitu, mkunywe pombe gisi mnataka.
We allow everything. You can get drunk, and people will come in many.
Watu wanakuja kwa wingi, watu wanakuja kwa wingi. Lakini kuna wale watatoka na kwenda.
But there is some people that will come from that church and go away.
Uongo ni kweli?
Is it true or wrong?
Sababu gani?
Why?
Kuna wale wamejiunga na huduma yako
There is some people that have come to your ministry
sababu kuna roho ya hekima ama roho ya kujiheshimia wameona ndani ya hekalu lako.
because there is a spirit of respect that they've seen in your ministry.
Wanapoona ile roho ya hekima inaondoka,
When they see that that spirit has left and you've opened doors for the devil, those people will separate themselves from you.
umefungua milango ya shetani, wale watu wanaondoka. Unaokoa huku
You're serving here,
ama unapokea huku sadaka nyingi sana,
you're receiving, you're getting a lot of tithe,
lakini mbele za Mungu umeenda kinyume.
but in front of God, you're going away from his way.
Mungu yu karibu.
God is near.
Tuko wakati wa mwisho.
We're at the end days.
Tukimbie hasira ya Mungu.
Let us run away from the anger of God.
Tuambatane na madhabahu iliyo sahihi.
Let us come together to a true altar.
Tusome neno la Mungu.
Let's read the word of God.
Bila hivyo tutawaletea mafundisho.
Without that, we will bring teachings or lessons.
Tutatajirika, tutanunua mandege,
We will be wealthy. We'll buy private jets.
lakini mwisho tunaenda hukumuni.
But later we'll be judged to hell.
Tutakuwa tumetumika kazi gani?
What job would we have done?
Mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, najua umeokoka, lakini kuna tu vitu tudogo tudogo tungali tunakusumbua na tunakuonyesha kwamba bado haujaokoka.
The servant of God, the child of God. I know yourself, but there is little thing that is still disturbing you. And it shows you that you're not saved yet.
Aliyeokoka anasema bye bye ugomvi, ulevi, uzinifu na kadhalika, kuzidishia watu chuki ya bure, ugomvi wa bure,
A person who is saved, they say bye to all envy, to all drunkenness, adultery, and all other stuff, hatred, all being envy or problematic, hatred,
chuki ya bure, tabia unazozifanya.
the behaviors that you have it.
Watu wanasema huyu si yule mwenyewe anajazwa,
And some people say, isn't it the person that is always filled by the Holy Spirit?
huyu si Pastor Josephati tunaona huyu, huyu si yule mchungaji tunaonaga ku TV yule, ndio iko anafanya hivi.
Isn't this Pastor Joseph that we see? Isn't this the pastor that we always see on TV? Is he the one doing all this?
Tulizani aliokoka, kumbe Mungu wewe alikuwa anatudanganya.
We thought he was saved, but he was just lying to us.
Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie.
May God forgive us. May God forgive us.
Damu ya Yesu ingali pale
The blood of Jesus Christ is still there
kutusafisha.
to cleanse us.
Tushaokoka, lakini damu ya Yesu iko pale kutuosha.
We're already saved, but the blood of Jesus Christ is there to cleanse us.
Ni kipi kimechafua wokovu wako?
What has made your salvation dirty?
Ni kipi kimechafua wokovu wako?
What has made your salvation dirty?
Kinafika unapenda ama kinafika kwa aksida?
Did it come by your will or by accident?
Mpendwa, muda ni huu.
Brethren, this is the
Bado Yesu angali kwenye kiti cha neema.
God is still at a merciful chair.
Neema ina mwisho.
There is a grace has an end.
Naweza kuwa niko natembeza gari, naweza kuwa niko kwenye ndege, naweza kuwa niko kwenye kitanda, pumzi zinaniishia tu.
I might be driving. I might be in a private jet or a plane. I might be sleeping. And I'll just lose my life.
Nimetubu, nimetubu.
Did I repent? Did I repent?
Ninapotubu lazima kuna mtu atajua fulani alitubu,
When I repent, there is someone who will know this person has repented.
na atakuja atasema, mnajua huyu siku ya Mungu alitubu, siku ya posho alitubu, alinipigia simu akatubu.
And they'll come and say, you know, this person on Sunday, they repented. On Saturday, they repented. They called me and repented.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Lazima ushuhuda utakuwepo.
Testimony has to be there.
Mnaishi maisha gani?
What life are you living?
Maisha ya watu bado hawajaokoka,
Are you living a life of non-saved people or the people that are saved?
maisha ya waliookoka. Tuwe hange na mafundisho,
Let us be very careful with teaching.
tuwe hange na mafundisho.
Let us be very careful with teaching.
Mengine mafundisho ni ya kuletea uchumi.
Some lessons or teaching, they are just for wealth.
Wachungaji wametajirika,
Some pastors are very rich.
na mimi nataka nifanye nitajirike.
I also want to do the same and be rich.
Tulete neno la Mungu la kutajirika
Should we bring the word of God for wealth?
ama tulete neno la Mungu la kuokoa watu
Or should we bring the word of God to save so that we can go to heaven?
tukaende mbinguni? Na kutajirika sio vibaya.
Having wealth is also not bad.
Unakuta wengine wachungaji wana gari za milioni.
You might find some other pastors, they have cars of millions.
Unajifikiri wao wanafanya nini?
And you start asking yourself, what do they do?
Sisteme zipo.
They said there is system.
Utawaambia Mungu angalie mwili, angalie mwili, anaangalia roho.
You will tell them God does not look at your physical appearance.
Mukuye nyi wote wenye mko mumungini, mukuye, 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 mukuye.
He look at your heart. Just come, just come, just come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tutazipata.
We will get the money.
Sitaki kuwatia woga.
I don't want to scare you.
Biblia inasema yule mwenye hajakuwa level yenu
The Bible says, the person who is not at the same level with you, just help them.
mumsaidie. Lakini Nikodemu aliuliza, nifanye nini niokoke?
But Nicodemus, he asked, what should I do to be saved?
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa usipouliza nitajua nikusaidie nini.
Now, if you don't ask, how will I know to help you?
Hatuko hapa kuaibisha watu.
We're not here to humiliate you.
Kanisani ni mahali pa furaha, furaha, furaha.
A church is a place of happiness.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Mambo mengine tuambizane huko kwa maofisi.
Other stuff, let's just tell each other in offices.
Haleluya. Nikikukokota kwa ofisi, wapo watu wananijua.
If I call you in my office, there are some people that know me.
Mimi sikuage naaibisha watu.
I don't humiliate you.
Siwezi hubiri mahubiri yale mtu atasema, huyu mtu anasema hii maneno.
I can't preach and someone says, what are they saying?
Tukutane huko kwenye ofisi.
I call you in my office.
Tukutane kwenye semina.
I call you in a seminar.
Haleluya. Haleluya.
Praise God.
Ili tuambizane ukweli.
So that we can be told the truth.
Usiogope.
Don't be scared.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus Christ.
Ndiyo wewe ni Mkristo, lakini bado ungali unavutwa.
You truly yourself, but you're still being pulled.
Unavutwa.
You're being pulled.
Wewe ni Mkristo, bado kuna watu wangali wanakusumbua.
You are Christian, but there is some other people that are still disturbing you.
Kuko simu zingali zinakusumbua.
There is phones that are disturbing you.
Kuko watu wangali wanakusumbua.
There is people that are disturbing you.
Waambie nimeokoka, sitarudi nyuma.
Tell them I'm saved. I won't go backward.
Waambie jirani zako, nimeokoka, sitarudi nyuma, sababu Yesu yu karibu.
Tell your neighbor, I'm being saved. I won't go backward. Because Jesus Christ is near.
Yesu yu karibu.
Jesus is near.
Sitaki kujichafua.
I don't want to defile myself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Thank God.
Jana siku ya maombi niliwaambia watu ndoto yangu, jinsi mimi mwenyewe niliota.
Yesterday, in prayers, I told the people my dream. As I dreamed,
Naona ninaalikwa kwenye harusi.
I was invited to a wedding, and I looked at my clothes.
Nikaangalia nguo yangu haikuwa vizuri kama hii.
They were not clean like this is.
Nikasema hivi ninaenda kwenye harusi, sikuvaa nguo zile za mzuri.
And I said, I'm going to a wedding. I did not put on my proper clothes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima tujichunguze.
You have to cleanse yourself and why?
Uwe mchungaji, uwe bishopu, uwe nani, uwe mwombaji, uwe mtu wa ajabu, chunguza maisha yako.
Be a watcher. Even if you're a bishop or a pastor or anyone, even if you're a prayer warrior, even if you are a great person, think about your life.
Hakuna mbingu ya warevera, hakuna mbingu ya wanabii, hakuna mbingu ya wabishopu.
There is no heaven of reverend. There's no heaven of prophet. There's no heaven of bishop.
Sisi wote tuangalie kama tumeokoka kamilifu.
All of us, search and see if you're truly saved.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mchungaji ni Mkristo.
A pastor is also a Christian.
Nakuambia wewe na mimi nijiambie, si wakati wa mizaha, ni wakati wa kutafuta mbingu, tena kwa nguvu, sio kwa udhaifu, hapana.
What I'm telling you, I'm also telling myself, it's not a time of joking. It's a time of searching for heaven with strength. It's not with weakness.
Na wenye nguvu watauteka uzima wa milele.
And those that are strong will inherit the kingdom of heaven.
Karibu tuombe pamoja.
Welcome so we can pray.
Karibu tuombe pamoja.
Welcome so we can pray.
Labda unakumbuka kuna mambo ingali inakuvuta.
Maybe you're remembering. There is some stuff that are influencing you.
Labda unakumbuka juzi kuna jambo umefanya.
Maybe you're remembering. Yesterday there is something you did.
Labda unakumbuka kuna mtu hamuishi vizuri.
Maybe you're remembering. There is someone that you have a problem with.
Mtu aliyeokoka si mtu wa mabifu na watu.
The person who's saved is a person who doesn't have beef with people.
Hapana, hapana.
No.
Ni mtu wa kushuka, wadogo kwa wakubwa uwasaidie, wazuri kwa wabaya uwakumbatie.
It's a person that is humble. Old and young. Help them. Bad and good people. Just hug them.
Karibu mpendwa, karibu mpendwa.
Welcome, brethren. Welcome, brethren.
Leo ni siku yako.
Today's your day.
Tuko hapa ili tuombe pamoja.
We are here today to pray.
Kaa kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka itakuwa kwetu mbinguni juu. Oh, heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Labda umekuja na hitaji lako. Wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na usikiaye heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha. Labda wewe ni mgonjwa,
Maybe you're sick.
uje tuombe pamoja.
Come so we can pray.
Hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Labda una ndugu yako mgonjwa,
Maybe you have a friend that is sick.
utasimama kwa niaba yake.
You can stand on their behalf.
Labda unahitaji nzito katika maisha yako,
Maybe you have different needs.
utasimama kwa nafasi yako.
You will stand on your behalf.
Acha tuende kuomba Mungu.
Let's go ahead and pray.
Mwambie Yesu, Yesu umeniita, Yesu umeniokoa, nami nimekukubali, lakini nina mateso, lakini nina mateso.
Tell Jesus Christ, you have called me. You have saved me. I've also believed in you. But I'm suffering. But I'm suffering.
Ona mzigo huu ni mzito kwangu, peke yangu siwezi.
Look at this heavy burden. Alone I'm not able.
Yesu niokoe, Yesu niponye, Yesu uwe jibu kwa mahitaji yangu.
Help and save me. Heal me. Be an answer to my needs.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba uishie mahali pa kuinuka. Yes, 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 yes.
Baba, unatosha na unaenea, kwa maana hakuna Mungu aliye kama na wewe Yesu.
Mfalme wa wafalme, Mungu wetu mkuu, Mungu wetu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tuko mbele za uso wako mara sasa Bwana Tumekuja Bwana, mimi si sawa Bwana Yesu, mimi ni dhaifu Bwana, tunahitaji mkono wa wewe Yesu.
Baba, watoto mbele zako, Baba, watoto mbele zako, Baba, wanashuka, wanaanguka kifudifudi mbele zako.
Tunakuja mbele za uso wako Bwana, tuko
Ona wameokoka, ona Mungu awe jibu kwa mahitaji yako yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila mwili wote mzima unaosumbuliwa magonjwa yote yanayosumbua maisha yetu, Baba, tunavunja na kuteketeza hali yote ya magonjwa yanayoinuka ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Baba uishie mahali pa kuinuka, kijana mbele zako awe huru, afunguliwe kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza ambazo zimeandama maisha yake kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu.
Tunavunja na kubomoa kila magonjwa yote, tunavunja na kuharibisha nguvu zote za giza Bwana, hata tuwe huru siku ya leo.
Tangu sasa uishi maisha ya uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hewa yote ya magonjwa inayosumbua miili yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba Mungu ishie mahali pa kuinuka, ona mahitaji ya mtoto wako yuko mbele yako, unamjua mahitaji yake, unayajua kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunavunja hewa yote ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo inayosumbua maisha yetu, inayoangamiza maisha yetu katika jina la Yesu.
Baba mwonekanie, Baba mguse, uwe jibu kwa mahitaji yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, uinuliwe Yesu.
Tangu sasa Mungu akuweke huru ndani ya ufalme wake.
Sitawaachilia Bwana, nitakuwa pamoja nanyi.
Mungu akulinde kwa jina la Yesu.
Baba, uko mahali hapa, gusa kila mmoja aliye mahali hapa, gusa kila mmoja mahali anasumbuliwa na magonjwa, mwili anaposumbuliwa na magonjwa, maana unatunza kwa siri, Bwana wa majeshi, wewe unatunza kwa siri, wewe unaponya kwa siri, uende onekane na ujidhihirishe,
Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtoto wako mbele zako, mtoto wako mbele zako, mtoto wako mbele zako, na machozi makubwa mbele zako, anakuletea shida zake, anakuletea mahitaji yake. Baba umuone, Baba umuoshe, Baba umsafishe kwa jina la Yesu.
uende kuponya na kuganga magonjwa yanayosumbua Bwana.
Ulivyowaokoa wengine na mauti, na yeye muokoe.
Baba, vitaenda vitakusifu, lakini utakayotenda kwa ajili ya watoto wako Bwana, watasimama na kukusifu Bwana, watasimama na kulishukuru jina lako, watasimama na kuliinua jina lako.
Usikubali, usikubali shetani kuchezea mahitaji yake, bali funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Tangu sasa Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ishie mahali pa kuinuka, mtoto wako mbele zako kwa jina la Yesu Kristo ameshuka.
Baba, kuna maajabu unatenda Yesu. Niko mbele zako, ututunze na kutuganga Bwana, maana vyote kwa uwezo mbele zako Bwana.
Unajua mahitaji yake, unajua shida zake, kuna bado yale bado yanamkuta. Kwa jina la Yesu tunasema Mungu mufungue, mufungue, uwe jibu kwa mahitaji yake yote kwa jina la Yesu.
Baba, tunahitaji uponyaji totale, tunahitaji uponyaji totale Yesu kwa siku ya leo. Baba, unaotukuka sasa, ganga mishipa na minofu, magonjwa yote yanayosumbua mwili yetu Bwana, tunakuganga na kuzuia kwa jina la Yesu Kristo Bwana.
Mahali anapungukiwa umjazie nguvu za kushinda kwa jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Yesu akutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Uishi maisha mapya tangu sasa na hata milele.
Asante Yesu, asante Bwana wa majeshi.
Amina. Ndiyo Baba Mungu, ishie mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, ninaamini kuna wale wanakuhitaji mahali Baba, kuwa jibu la Bwana, tunza Baba,
Mungu wetu ishie mahali pa kuinuka. Naleta mtoto wako na mahitaji yake, unamjua, unajua vita alivyo navyo. Uwe jibu kwa mahitaji yake, umfungue tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
geuza Bwana ile milima iliyosimama mbele yao Bwana, kuwa kama magonjwa, mahitaji yao tuyategemeza wewe Baba, unakuwa
Aanze kuishi maisha matakatifu, maisha ya ufungulivu, maisha ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana wa majeshi, tunahitaji Bwana umekuwa jibu la suluhisho la mahitaji Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, mtoto wako mbele zako, unamjua, unamwelewa mahitaji yake, unayaelewa, vifungo vinavyomfunga unavijua.
Baba, uende kuonekana na kujidhihirisha Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Fungua, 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 fungua maisha yake, aishi maisha uliyomwandalia. Tunakataa shetani, tunakataa ibilisi kumchezea kwa jina la Yesu. Mahitaji yake yafunguliwe kwa jina la Yesu. Namjua Baba, muinue, Baba muinue kama shujaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, namjua mtoto wako mbele zako katika jina la Yesu. Unajua mahitaji yake kwa jina la Yesu. Baba muonekanie, Baba fungua, fungua kila kilichofungwa ndani ya maisha yake. Uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa. Yesu akuweke huru, Yesu akuinue, Yesu akufungue, Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba uishie mahali pa kuinuka, naleta mtoto wako mbele zako. Unamjua, unajua mahitaji yake, wewe unazungumza naye ndani ya moyo wake. Pokea mahitaji yake kwa jina la Yesu. Tunakataa maisha ya vifungo kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa, uwe huru, ufanikiwe, maisha yako yawe ya tofauti tangu sasa na hata milele kwa jina la Yesu. Mungu wetu mtakatifu, Mungu ishie mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtoto wako mbele zako, mtoto wako mbele zako, mtoto wako mbele zako kwa jina la Yesu. Umrehemu, umsamehe, uwe pamoja naye, sikia mahitaji yake, uwe jibu kwa mahitaji yake kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa wapone, walio wagonjwa wapone, walio wagonjwa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, pokea mahitaji yake, usikie kilio chake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba, kijana wako unamjua, unajua mahitaji yake yamesababisha anashuka mbele zako. Mungu wetu, fungua, fungua maisha yake, fungua maisha ya kazi, fungua maisha ya kutumikia, awe huru tangu sasa. Kila vifungo vilifunga maisha yake, awe huru tangu sasa. Fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu. Karama na vipaji Mtumikishe Baba, mtumie awe huru, aanze kuishi maisha ya utakatifu, aanze kuishi maisha Baba yetu yaliyotakaswa na wewe, aanze kuishi maisha ya baraka, ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, unamjua mjakazi wako huyu, kwa jina la Yesu namweka mikononi mwako, kwa jina la Yesu. Baba muonekanie, Baba muonekanie, uwe jibu kwa mahitaji yake yote. Amesimama mahali hapa kwa mahitaji yake binafsi, mahitaji ya ndugu zake, kwa jina la Yesu. Baba mfungue, unapomfungua wafunguliwe. Pona kwa jina la Yesu, uwe huru. Yesu akufungue, Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu. Yesu awe jibu kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Uanze kuishi maisha ya baraka, maisha ya mafanikio kwa jina la Yesu, maisha ya kumtumikia Mungu na nguvu kwa jina la Yesu. Mungu akuweke huru. Asante Mungu kwa yote unayoyatenda na yale utaendelea kutenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Kwa furaha kubwa, shida na shaka na zitakuwa kwetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima tuishi maisha ya baraka.
We have to live a blessed life.
Mungu ametupa mamlaka ya kubariki.
God has given us authority to bless.
Labda kuna mambo yako yamefungwa,
Maybe there's some stuff that are blocked in your life.
unaona aibu ya kuyasema.
You feel scared or humiliated to say that.
Nitakapoenda kwenda kumaliza, utasimama na utanyoosha mkono
When I'm finishing, you can just raise your hand, stand up and raise your hand, and tell God your problems or your needs.
na kumwambia Mungu shida zako. Mungu anasikia kila mtu.
God hears everyone.
Anachochukia ni kuishi maisha ya upinzani na yeye.
The only thing he hates is living a doubtful life.
Mungu anataka unyenyekevu.
God wants you to obey.
Mungu anataka kumtegemea yeye.
God wants you to be his, for him to be your hope.
Kanisa tusimame.
Let's stand up.
Kama unalo hitaji lingine
If you have another need
tofauti ya yale tumeombea ama umeleta mbele za Mungu,
that is different to the ones that you brought in front of God, just raise your hand so we can pray.
utainua mkono tuombe kwa pamoja. Wale hawana kazi, tutaenda kufungua kazi kwa maisha yenu.
Those that don't have jobs, they are going to open doors in your life.
Wenye kuhitaji magari, wenye kuhitaji nyumba, kila unachohitaji, vitambulisho, mume wako aje, watoto wako wafunguliwe.
Those that need cars, those that need houses, everything that you need, your husband to come, your children to be delivered.
Naenda kupaza sauti, mwambie Mungu, twende kwa maombi.
I'm going to raise my voice. I want you to tell God. Let us pray.
Na wewe utamwambia Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uishie mahali pa kuinuka.
You will also tell God.
Umesema tutakachofunga na kitafungwa, tutakachofungua kitafunguliwa. Baba, tunaenda kufungua baraka za kazi, kazi ambazo zitasababisha watu wapate muda wa kukuabudu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, fungua baraka za kazi. Mungu, fungua baraka za kazi. Wanapo apply waitwe haraka kwa jina la Yesu. Baba, kuna wengine wanahitaji gari, wengine wanahitaji vitambulisho vya uraia, wengine wanahitaji ma green card. Fungua green card, fungua green card, fungua green card. Bariki watoto wako na vitambulisho vya kutembeza gari kwa jina la Yesu. Wengine masomo ni mazito, fungua baraka ya masomo, fungua baraka ya masomo. Watoto wapate madigrii na madigrii, watoto wapate madiplome, watoto wapende masomo. Kuna watoto walioshindikana, tunaomba Mungu, nenda zungumza na watoto hao walioshindikana, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Kuna wengine wanahitaji nyumba, nyumba wapate, zinatoka kwako. Pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba kwa jina la Yesu. Mume wako afunguliwe aje, mume wako afunguliwe aje, jamaa yako ije hapa Marekani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe gari, Mungu akupe gari, Mungu akupe kila unachohitaji kwake, kama kinaleta utukufu kwake, kwa Mungu Baba, katika kanisa tunahitaji jengo, tunahitaji jengo. Fungua jengo, fungua jengo, fungua jengo, tupe jengo, fungua milango ya kupata jengo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tuna wale ndugu zetu wamesafiri, tunawaombea ulinzi na ukingo katika safari waliomo. Mungu, kuna wale wanaishi maisha sio ya kwao wao. Yesu, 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 fungua, fungua, kila mmoja aishi maisha yake, maisha ya baraka, maisha ya baraka. Tunafungua birika la baraka kwa jina la Yesu. Bariki watoto wako, bariki, bariki ghala zetu, bariki vyakula vyetu, bariki kaunti zetu, bariki kaunti zetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, pasiwe wakulia, pasiwe wakulia, hata watoto wetu wadogo wabarikiwe, wabarikiwe baraka zinazowastahili kwa jina la Yesu. Watumishi wako wabarikiwe. Oh, asante Yesu. Vijana kwa wasichana, wa baba kwa wamama, bariki kanisa lako wote Baba, pasiwe wakulia, pasiwe wa kuombaomba, pasiwe wa machozi kwa jina la Yesu. Uwe jibu kwa mahitaji ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, amen. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Mungu atubariki, amen.
May God bless you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki mtumishi wake,
May God bless our preacher, his servant.
amjaze nguvu kwenye ametoa,
May he give him strength
kwa sababu ametufunza mambo mazito magumu, lakini tuombe Mungu atuwezeshe.
because he taught us a lot that's hard. But let's pray to God to help.
Tunafika muda mzuri,
We have reached another good time.
tunafika ukingoni wa service yetu.
We are about to finish our service.
Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.
The first announcement, Jesus is the Lord.
Tualika tupende ibada,
We invite you to love service.
ndipo pana uzima.
There's life there.
Wakati uko kwenye ibada unajilinda na mambo mengi huko.
If you are serving,
Kwa hiyo tupende ibada.
we should love service.
Masaa yetu ni yale yale.
Our time is the same time as usual.
Tusimame kanisa, tumalize ibada yetu, tuombe Mungu.
Let's stand up, church, so we can finish our. Let's pray.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, asante Mungu kwa yote umeyatenda. Asante kwa kukusanya taifa lako kutoka kona nne. Ni wewe umeweka kiu ya neno lako ndani ya mioyo yetu Baba, tukaona leo tuweze kushiriki. Bariki kila mmoja aliyesikia sauti yako ukizungumza naye, naye akatii akawa mahali hapa. Acha baraka zako zifuatane na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa vijana na wasichana, baraka zako ziwe juu yetu zitokazo kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu mtakatifu, Mungu uishie mahali pa kuinuka, na wale wamezaifuka na wao tunawaweka mikononi mwako. Nenda ukawatembelee, nenda ukazungumze nao. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema tena ni mtakatifu. Waliokuja na mahitaji, waliokuja na mizigo, Baba, waende wamepumzika, waende wamepona, waende wametuliwa mizigo. Wiki hii tunaenda kuingia, tunaomba mkono wako ukatulinde katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa pepo ya mauti, tunakataa pepo ya maksida, tunakataa kila mashambulizi kutoka kuzimu. Hema lako lituzunguke, watoto wako tulindwe kwa jina la Yesu. Mishale ya wachawi ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mbaya zishindwe, tunakataa maksida. Utulinde Baba, utukusanye tena siku nyingine Baba, tukija tukishukuru jina lako. Asante kwa wema wako, asante kwa yote umeyatenda Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen. Sema amen.